Kishindo Neema Charles, lakini ni mwenyekiti pekee Tanzania nzima aliyepigiwa kura mara tatu. Hii inaonyesha ni jinsi gani wanawake wa Tarime wanavyoweza kuchambua na kuchambua na kuchambua hadi mkampata. Amezungumza mambo mengi, lakini unapokuwa katika ushindani, miezi ya kwanza na siku za kwanza, hayo uliyozungumza ni dhahiri. Maana kuna watu wana mtu waliompenda sana na kuna watu waliokupenda sana, lakini hatimaye wewe ukapata ushindi. Kwa hiyo vichwa vyetu vitaendelea kuondoa taratibu, na baadaye tutakuwa kitu kimoja na tutavunja makundi yetu yote. Ya Muungano wa Tanzania, na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama dume, dume la mbegu, mbegu iliyo bora Tanzania, Afrika na dunia nzima. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi kwa kutekeleza kwa kishindo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais ametuheshimisha wanawake. Mheshimiwa Rais amefanya miradi mikubwa mikubwa mingi na miradi midogo midogo, na sisi tunaotoka Katani tumeshuhudia kwenye ziara niliyoifanya mkoa mzima kwenda kata zote, tumeshuhudia miradi mingi, miradi ya uviko, madarasa yamejengwa tena yakiwa yamekamilika kwa kiwango, madarasa yakiwa na tiles kwa historia ya nchi hii, yakiwa na tiles, yakiwa na madirisha ya kisasa, lakini yote madarasa yaliyojengwa yamesheheni madawati ambayo wanafunzi sasa hivi wanakaa juu ya dawati, madawati ya kisasa mazuri kabisa. Tunasema mitano tena, mitano tena, tena ni mitano kwa ushindi wa kishindo. Ni ushindi wa nini? Wa kishindo. Tusipomheshimisha mwanamke mwenzetu, hakika tutakuwa hatujatenda wema mbele za Mungu. Toka historia ya Tanzania kupata uhuru, Mama Samia ametuheshimisha wanawake, na nipende kusema ametendea haki Tanzania ndani ya muda mfupi, lakini kufika 2025 Kitalindima atakuwa amefanya mambo makubwa. Lakini kupitia baraza hili tupende kupongeza bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Bunge letu lina wabunge ambao wengi ni wasomi wazuri, wamo mainjinia, wamo watu waliosomea masuala ya fedha, wamo watu wa takwimu, wamo watafiti, wapo watu ambao ni majiolojisti wa miamba, wapo walimu, wamo Zoezi hili limeanza siku nyingi na yeye amekuwa akilifuatilia na amejua ubadhirifu unaofanyiwa katika bandari, na sasa hatua zaidi zinaenda kuchukuliwa. Tuwapongeze sana waheshimiwa wabunge, wabunge wetu sisi tunawapongeza. Lakini nipende kusema tukafanye kazi ya UWT. Sisi mkoa Mara hatuwezi kuwa wa mwisho kila wakati, tunahitaji kuwa mstari wa mbele. Wanaposema 10 bora, Mara tuwepo. Wanaposema 5 bora, Mara tuwepo, na ikibidi tuwe wa pili, wa kwanza, kwani sisi tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Shida ni kujipanga vizuri. Tumeshaanza, tumetembea mkoa mzima, tukajua madhaifu yetu, lakini tukajua ni wapi tumejikwaa, lakini tukajua ni wapi tunafanya vizuri. Sio kwamba tufanye vizuri, tunafanya vizuri, tena vizuri sana. Na huko juu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mary Chatanda na timu yake wanaifahamu Mara vizuri, na najua wana interest na mkoa wa Mara kama alivyo na interest mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa wazazi taifa alisema ana interest na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni mkoa wa kihistoria katika nchi hii. Lazima kila mtu awe na interest na mkoa wa Mara. Hata Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana interest na mkoa wa Mara, na interest hizo zinahitaji tuheshimu yale ambayo baba wa taifa alianzisha na tuyaishi. Viongozi wote waliopita, hakuna kiongozi ambaye akamaliza muda wake bila kukanyaga mkoa wa Mara. Na hata Mheshimiwa Rais alituheshimisha miaka 45 ya CCM, alikuja Mara kwa mara ya kwanza. Hizo zote ni sifa ambazo zinafanya sisi tujidadavue vizuri na tukae vizuri katika akili zetu kujua kwamba mkoa huu ni wa kihistoria, na mkoa huu wa kihistoria utaheshimishwa na wanawake. Sisi wanawake ndio tunalea wanaume zetu nyumbani na watoto, lakini sisi wanawake ndio tunalea familia. Kwa hiyo tunapokuwa tukifanya shughuli zetu sisi kama wanawake, kitu cha kwanza ni kutii na kuheshimu familia zetu. Tutii, tuheshimu familia zetu, tutii, tuwaheshimu waume zetu. Tukifanya hivyo, maandiko yanasema watatupenda na watatuheshimisha. Na safari hii tunahitaji watupende, watuheshimishe kwa jambo letu la Mama Samia. UWT moto moto, UWT moto moto. Tunapokwenda tunasema UWT imara, jeshi la mama, kazi ifanye nini? Huwa tumemaanisha, na ndio maana tuko kwenye vikao vyetu. Lakini kwa hili ninalotaka kulisema sasa, kama kuna vyombo.